Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Waligani mwanamichezo, wakati mwingine kabisa mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Taarifa zote ninazo hapa juu ya kuvuja kwa ratiba ama ile stage ya makundi ambayo klabu ya Young Africans imeonyeshwa kwamba itakwenda kukutana na nani na nani katika hatua ya makundi, ninayo hapa. Lakini taarifa kuhusiana na Feitoto kwa kile kilichoweza kufikiwa ninayo hapa. Ninayo taarifa kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Majibu yote nimekusogezea hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi tu, kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa hapo chini, neno subscribe, na kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia hapo hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Cha kufanya ni kitu rahisi, ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Karibu ungana nami mwanzo mwisho. Nimekusogezea taarifa hii kemkem kwa sasa ambayo ina trendi katika mitandao mingi ya kijamii, hususan taarifa ya poti ya klabu ya Young Africans ambayo imeweza kutokea. Lakini wakati tunaendelea hapo, kuna taarifa ambayo imeweza kuingia juu ya klabu ya Young Africans. Mbali na kutoka kwa hiyo ratiba ambayo imevuja, klabu ya Yanga inajihakikishia shilingi milioni 85 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia bao la mama kwa kutinga makundi. Imejihakikishia dola 700,000 zaidi ya shilingi bilioni 1.9 kutoka kwa wadhamini wa michuano hiyo ambayo ni Kafu kwa ajili ya kuweza kutinga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kile kilichoweza kutokea. Sasa hizi hapa timu ambazo zenyewe ambazo haziwezi kukutana na klabu ya Young Africans katika hatua hii ya makundi. Kabla ya kukusomea hiyo ratiba ambayo imeweza kuvuja, timu ambazo Yanga hawezi kukutana nazo katika hatua ya makundi mpaka sasa, Yanga Africans wapo kwenye poti namba 2 ya kuelekea kutafuta timu za makundi za ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye poti hiyo kuna timu ya Yanga wenyewe, CR Belouizdad ya Algeria, Raja Casablanca ya Morocco na Pyramid FC ya Egypt. Hivyo rasmi Yanga hawezi kukutana na timu yoyote kwa kuwa wapo kwenye poti moja. Unaona bana. Kwa hizi timu hapa ambazo unazoziona hapa haziwezi kukutana na klabu ya Young Africans. Nazungumzia CR Belouizdad, TP Englebert Mazembe pamoja na Raja Casablanca. Raja klabu Atletico ambao hawa wanakutana na klabu watakutana na klabu ya Yanga katika hatua hii ya makundi. Lakini wekeni uzawa pembeni, wekeni chuki pembeni, wekeni ushamba pembeni. Inaelezwa ya kwamba ulimbukeni wekeni pembeni, mwisho wekeni dharau na maendeleo kwa wazawa pembeni. Finishing, umaliziaji, pass, kasi, creativity, ubunifu na playmaking, yani uchezeshaji. Kipi Dube anamzidi Clement Mzize? Huyu anapaswa kuwa kijana anayelipwa zaidi nchini Tanzania. Watu wakiweza kuzungumzia hilo kwa sasa juu ya kile kinachoendelea katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Watu wanasema ya kwamba pengine mwamba huyu anastahili kupata mkwanja mrefu zaidi, tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba labda ni kijana wa kawaida. Lakini wakati Yanga inafuzu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaambiwa huko Orlando Pirates wanawataka klabu ya Young Africans kutokana na ubora wao na kuwachakaza jamaa na ndugu zao wa Afrika ya Kusini. Sasa inaelezwa wana hawa wanawataka klabu ya Young Africans kukutana nao. Orlando Pirates wanaitamani Young Africans ili wajue ubora wa timu yao. Mashabiki mbalimbali nchini Afrika ya Kusini wanaomba wapangiwe kundi moja na Yanga ili wajue ubora wa timu yao, huku wakiomba pia Aziz Ki anafaa kuwa pale Orlando Pirates. Unaona du, Yanga sasa inatumika kama kipimo cha ubora kwa timu za barani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo hichi kitu ambacho kinatokea kwa sasa. Lakini Fumbo Khan, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba kindakindaki, ameweza kuwauliza wanasimba wenzie pamoja na uongozi, anasema ya kwamba naomba kujua kwa nini Simba ilimwacha Mkude na Chama then wakabaki na Ngoma, yani akizungumzia Fabrice Ngoma. Wanafahamu kwamba hao wote waliweza kucheza jana na wakakiwasha kweli kweli katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini kwa jinsi Yanga ambavyo unaiona kwa sasa, kuna watu kidogo nafasi za kucheza zimekuwa ni ngumu kweli kweli kwa kutokana na nafasi zao ambazo walizokuwa wakiweza kucheza kabla hawajaja ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa jinsi Yanga inavyocheza na wachezaji waliopo ni ngumu sana kwa mchezaji kama Dennis Nkane kucheza kama winga, ila kuna uwezekano mkubwa wa yeye kucheza kama beki wa kulia. Mfano mzuri ni kutoka kwa mchezaji wa Real Madrid Lucas Vazquez ambaye anatumika kama beki wa kulia. Amezungumza kocha Miguel Gamondi juu ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na kiwango cha Dennis Nkane. Nilikwambia kuhusiana na pesa ambazo Yanga wamechukua. Yanga ndio inaongoza kuchukua pesa nyingi mpaka sasa. Msimamo wa kibunda cha Rais Samia, Yanga wamechukua zaidi ya shilingi milioni 85. Unaweza kawa ni pesa ya usajili wa mchezaji hapa kibongobongo. Yani Yanga ambao wamechukua ni pesa ya usajili wa mchezaji hapa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Lakini Azam wenyewe wamechukua shilingi milioni 5 kwa kufunga goli moja tu, lakini Simba hawajachukua chochote kwa sababu ndio mechi yao ya kwanza walitoka sare, hii ya pili bado hawajacheza. Coastal Union hakuchukua pesa yoyote kutokana na kutoweza kupata matokeo. Pesa hizi zinaambatana na matokeo, haziambatani tu kwamba umefunga ushinda, lakini pia tukupe pesa. Walioweka kambi ya Victano wameisaidia Yanga sana. Kutolewa kwa Petro Luanda Angola hapo jana na AC Maniema ya Kongo kumeipa faida kubwa Yanga kujihakikishia kukaa kwenye kuelekea kwenye poti yani kukaa kupangwa kwenye kundi ambalo ni zuri, na pengine Yanga watakuwa wana manufaa makubwa sana katika kukaa kwao katika timu hizo. Ipo hivi mpaka sasa timu ambazo zimefuzu ni Al Ahly Tripoli, Esperance, Mamelodi, TP Mazembe, kuna CR Belouizdad, kuna Raja Casablanca, Young Africans, Pyramid, Orlando na MC Alger. Petro Luanda wao wana pointi 39, hivyo kama wangefuzu basi wangekaa poti namba 1, lakini baada ya kutolewa nafasi yake imechukuliwa na TP Mazembe ambao wamekuwa poti namba 2 kama Petro wangefuzu. Young Africans wao baada ya TP Mazembe kuenda point namba 1, wao wanajihakikishia nafasi kuwa poti namba 2, tofauti ya msimu uliopita ambao Yanga walikuwa poti namba 3 kupewa vigogo poti namba 1 na namba 2, hivyo ambao walikuwa kutolewa ni RR na CR Belouizdad. Yanga wakiwa na pointi 31 watakuwa poti namba 2 pamoja na timu kama CR Belouizdad wenye pointi 37, Raja Casablanca pointi 35 na Pyramid wenye pointi 29. Yanga watakuwa na kigogo mmoja kutoka poti namba 1 kati ya hawa ambao wanazungumzia Al Ahly, Esperance, Mamelodi ama TP Mazembe. Wananchi mnamtaka nani? Kiufupi poti namba 1 na namba 2 zimetimia, bado poti namba 3 na namba 4. Kwa hiyo Yanga hapa atakutana na mmoja kati ya hawa, kati ya Esperance na Mamelodi Sundowns ama Al Ahly ama TP Englebert Mazembe. Hizi zote unafahamu kwamba shughuli yao si ndogo, si ya kitoto wanapokutana na timu zingine ambazo zinaonekana kidogo huwa zina changamoto. Huyu anaitwa Shadrack Boka au Boda. Yanga badala ya kusajili mchezaji kule kushoto, wao wamesajili bodaboda. Edo Kumwembe, mchambuzi kutoka Sport Arena, akiweza kuzungumzia juu ya kile kilichoweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga.
Inaelezwa kwamba kile kichaka cha Simba Sport Club Yanga wanakwenda kukifyeka. Sasa Yanga anapandisha mpaka nafasi ya 8 akiwa na pointi 29 baada ya kufuzu hatua ya makundi akijipatia alama 1 sawa na pointi 3. Kwa mara ya kwanza Yanga anaingia kwenye top 10, Simba anashuka nafasi ya 9 na alama 28. Ikiwa atashinda kesho basi ataongeza 2.5. Nafasi hizo zitategemea na kufuzu kwa USM Alger na RS Berkane. Hivyo Simba kurudi juu ya Yanga ni kufuzu kwenye mchezo wake dhidi ya Al Tripoli final. Kuchaka cha ubora wa timu Afrika kimefyekwa. Kesho ama leo Simba wataamua kichomwe au la. Unaona bana. Kwa hiyo ndo kinachoendelea kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.